Habari ndugu yako Kaka Dio, unaweza ukaniita Yohana Dionis. Mwaka huu ninataka nikuchallenge jambo moja. Mwaka huu nataka umjaribu na Mungu. Umejaribu akili yako, umejaribu mipango, umejaribu marafiki, umejaribu waganga wa kienyeji, mambo hayajakwendea vizuri. Mwaka huu ninachotaka umjaribu Mungu. Unachotaka ufanye mwaka huu, chukua kalamu na karatasi, andika mipango na maono na vitu vyote ambavyo unavitamani viwe kwa mwaka huu 2025. Baada ya hapo, kila siku chukua takriban dakika 5 au 4, huwa unamwambia Mungu, Mungu natamani unifanyie hiki na unifanyie hiki na unifanyie hiki. Unakitaja kimoja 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 kimoja. Ukimaliza unamshukuru Mungu. Unaambia nakushukuru Mungu kwa kuwa umenipa mke, nakushukuru Mungu kwa kuwa umenipa gari, nakushukuru Mungu kwa kuwa umenipa nyumba. Baada ya hapo unaisoma Zaburi ya 150 yote wakati huko ukiyapitia yale maombi yako. Uisome pia na Zaburi ya 121. Mwisho wa mwaka ninaamini au hata mpaka mwezi wa 6 Mungu atakuwa amefanya jambo. Hakikisha unafanya hivi kila siku iitwapo leo, ukiamka, mchana, jioni. Hakikisha unakuwa unafanya kama kutwa mara tatu. Na nikupe task tu rahisi, usiwe unafungua simu yako kabla hujaombea mipango yako, usiwe unafungua simu yako au kuwasha TV kwenda kwenye social media kabla hujaombea mipango yako na kumshukuru Mungu kwa ajili ya mipango yako. Utakuja unipa ushuhuda mwisho wa mwaka na nitafurahi kusikia kwamba yale tuliyoyaombea au yale uliyoyaombea mimi pamoja na wewe yamekuwa hayo kwa mwaka 2025. Unaweza ukaniita Mtele au Kaka Dio. Mungu akubariki sana, na ninategemea kuona kwamba mwaka wa 2025 ukiwa ni mwaka wa baraka, maongezeko, unono, utele na kufanikiwa. Mtele hapa.